Haleluya, sifiwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalamiane hewani. Haleluya. Kwa sababu Yesu ametenda, ameshuka kwa nyimbo. Mungu hushuka na kubariki watu kwa kila njia. Atakubariki kwa nyimbo, atakubariki kwa ushuhuda, na atashuka hata kwa ushuhuda. Haleluya. Kwa hivyo Mungu huja kwa wakati wake, na akipenda kukubariki atabariki wewe kwa nyimbo, hata kwa ushuhuda, hata kwa kusikiza neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Jioni ya leo, kwa sababu tayari tuko imepita ile masaa, lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu yeye mwenyewe amependa tukao mpaka saa hii. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Mungu hutaka mtu wa matumaini na mtu ambaye anaamini Mungu atatenda. Kwa hivyo Mungu anapenda wewe uamini ya kwamba itatendeka. Na Mungu huangalia imani ya mtu ambaye anatarajia Mungu kutenda. Sasa Mungu anaangalia huyo mtu. Mungu akamwambia Ezekieli, unaona hii mifupa kama yanaweza kuwa hai tena? Ezekieli akasita sita. Ezekieli hakuamini ya kwamba mifupa hii inaweza ikawa hai tena. Mungu akamuuliza swali, mwanadamu Ezekieli, unaona hii mifupa inaweza kuwa hai tena? Akasema, Mungu wewe unajua, kwa sababu hakuamini kama mwanadamu. Mungu akamwambia, basi uatabirie hii mifupa iwe hai, kwa sababu Mungu anapenda mtu ambaye anaamini itatendeka. Tusomee katika kitabu cha Ezekieli 37 hapo 3 peke yake. Mungu anaamini, anataka uamini ya kwamba inatendeka. Usikuwe na shaka. Mungu anataka wewe uamini ya kwamba inawezekana. Mungu anaweza kufanya. Ni kitu inawezekana. Kwa imani inakuwa. Ukiwa na matarajio ya kwamba Mungu anaweza, na wewe basi unaanza kubarikiwa.
Amen.
Usitie shaka kwa ile mambo unaomba Mungu.
Amen.
Lazima uamini ya kwamba itatendeka. Na ndio Ezekieli akasita sita, akamwambia Mungu ya kwamba wewe Mungu wajua. 3.
Amen. Ezekiel 37:3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Akamwambia Mungu, akanena na Ezekieli akamwambia, ukiona hii mifupa inaweza ishi. Yeye badala kujibu ya kwamba inawezekana, akamwambia Mungu wewe unajua.
Amen.
Lazima uwe na imani ya kwamba Mungu amesema na itatendeka.
Amen.
Yaani Mungu amesema mifupa itakuwa na itakuwa watu na itakuwa tena.
Amen.
Na Mungu amesema shida itaisha na itaisha.
Amen.
Yaani utusiwe na shaka.
Amen. Yes, Lord.
Asante msomaji, keti.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tusiwe na shaka kwamba Mungu akauliza, unaona hii mtu, hii mifupa inaweza kuwa watu tena? Sema ndio, inaweza kuwa, kwa sababu unaamini Mungu ndio mwenye muweza. Mungu anaweza kutenda. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapenda mtu mwenye imani ya kuamini ya kwamba yale Mungu amesema yanatendeka. Na Mungu anapenda mtu mwenye matarajio ya kwamba anatarajia Mungu atende na atatenda. Kwa hivyo Mungu anapenda mtu mwenye imani. Kwa hivyo lazima uwe na imani ya kwamba Mungu amesema na itakuwa. Mungu amesema ya kwamba magonjwa inapona na inapona. Na Mungu amesema ya kwamba utabarikiwa na utabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapenda wewe wakati unaamini ya kwamba yeye anatenda. Hata yale mambo ambayo umeomba Mungu, uamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda. Yale umeomba miaka mingi, unaamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda.
Usiwe na shaka kama Ezekieli, kama nabii Ezekieli. Ezekieli angesema, Bwana, hii itafufuka, yatakuwa watu. Lakini aliambia, wewe unajua. Na ameulizwa swali na Mungu ya kwamba unaona inawezekana hii mifupa imejaa na ni mifupa mikavu, haina nyama, haina mzizi, haina chochote, imekaa miaka mingi. Akaulizwa ya kwamba wewe unaona ya kwamba inaweza kuwa watu? Akasema wewe unajua, sababu alikuwa na shaka ndani yake. Usiwe na shaka wakati unaenda mbele za Mungu. Ujue vile unaenda mbele za Mungu, unamwambia nini Mungu, na ujue vile umesema inakuwa hivyo, kwa sababu ni Mungu. Haleluya. Ukijua ya kwamba ni Mungu amesema, hautakuwa na shaka. Lazima uweke imani yako kwamba yale nimesema Mungu anaenda kutenda. Haleluya. Sasa Ezekieli alipo sita sita, sikia hii maneno la Mungu kidogo, alafu nikuachilie uende nyumbani. Haleluya. Sasa Mungu alipoona ya kwamba Ezekieli ana sita sita na maneno yake kidogo kidogo, akarudisha kwa Mungu hiyo maswali. Sema, Mungu wewe unajua. Kwa nini Ezekieli alirudisha swali kwa Mungu? Kwa sababu alipoona ile mifupa ni kitu iwezekani. Mifupa ilikufa miaka 10, mtu mlizika miaka 10 iliyopita, miaka 20, miaka 100, alafu Mungu anakuambia ukiona hii itakuwa watu. Sasa Ezekieli angeamini ya kwamba yale Mungu anasema, angesema ndio Mungu, hii inawezekana kwa sababu umesema. Lakini kwa sababu alikuwa ana shaka, akarudisha swali kwa Mungu, akamwambia Mungu, wewe unajua. Kwa nini wewe Ezekieli hukujua? Si wewe ungejua? Si wewe ujue ya kwamba Mungu amesema inatendeka. Haleluya. Amen. Kwa hivyo maombi yetu ambayo tunaomba, tunashukuru Mungu umeomba miaka 10 last year, tunaenda kumaliza mwaka sasa. Ujue ya kwamba yale umeomba mwaka huu, kabla ya mwaka ule mwingine, uamini ya kwamba unaenda kujibiwa maombi yako. Bila shaka. Hata kama ni mambo mangumu namna gani. Hakuna mambo mangumu kuambiwa ya kwamba mifupa ya mtu ambaye amekufa inaenda kufufuka kuwa mtu. Ni jambo ngumu sana. Hiyo shida ambayo imekuwa pamoja na wewe na kitu imekusumbua ambaye ni ngumu, uamini Mungu amesema ya kwamba yanaisha na ninaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Sababu ni Mungu amesema. Haleluya. Basi Mungu alipoona akamwambia, sasa wewe toa unabii kwa kinywa chako, tabiri juu ya hii mifupa kavu, useme nyama ikuje juu yake, damu ikuje juu yake, mshipa ya kupeleka damu ikuje, ianze kupeleka damu, roho ianze kupiga piga, tabiri. Sasa akaanza kutabiri. Alipotabiri hiyo vitu yote ikaanza kuja, nyama ikakuja, ikakuja mtu, ikakuja, ikakuja namna, kwa sababu kila kitu, hakuna kitu isiyowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu, anaweza. Yale unaona ni ngumu ya kwamba mifupa haiwezi kukua, inakuwa. Haleluya. Shida ambayo imetushika inaenda kuisha, kwa sababu Mungu amesema, na lolote mtakaloomba nitawapatia. Na tukiamini ya kwamba anaweza, na yote inakuja. Haleluya. Amen. Wakati mmoja Yesu akamwambia wanafunzi, tuvuke twende ng'ambo ile katika bahari. Tukaenda tukahubiri huko. Wakavuka. Sasa Yesu akalala. Yesu alipokuwa analala, ile mawimbi ya baharini, mnajua nyinyi ni watu wa bahari, nyinyi mnaijua. Ikakuja nataka kuzamisha ile chombo ambayo ilikuwa wanabeba hawa boat. Sasa Petro na Yohana na wale wengine na Yakobo na Mathayo na wengine wakaanza kung'ang'ana, wakang'ang'ana sana, tunakufa, tunakufa. Lakini walisahau ya kwamba kuna mkombozi yuko kwa ile meli, ile boat amelala. Walisahau, wakaanza kusema tunakufa, tunafanya nini?
Wangeamini ya kwamba yuko Yesu hapo, hawangesema tunakufa. Angejua ya kwamba hata ikienda hivi tuko salama, hata maji ikiingia tuko salama. Lakini walisahau mkombozi yuko hapo. Sasa Yesu alipoamka, akaamuka akiangalia ni nini, ni nini, ni nini? Ni mawimbi tu, upepo. Akainua mikono akatuliza bahari. Bahari ikatulia. Haleluya. Kainua mikono akatuliza bahari na meli yao na ikaenda vizuri. Shida yetu ni ile hatuamini ya kwamba Yesu anaweza na Yesu yuko pamoja nasi na Mungu yuko pamoja nasi, kwa sababu tunasahau yale magonjwa tunapitia, Yesu amesema yatapona kwa jina lake. Hiyo ndio tunasahau. Na shida ambayo tunapitia, Yesu anasema nitamaliza. Hiyo ndio mambo tunasahau. Lakini tukijua ya kwamba yule aliyetukomboa anaweza, bahari itaenda vizuri, meli itaenda shwari. Hata mawimbi ikikuja tunajua hii hakuna kitu atafanya, yuko mkombozi pamoja nasi. Haleluya. Kwa hivyo tukijua ya kwamba yeye ambaye ametuokoa yuko pamoja nasi, hatuna shaka na hatutakuwa na shaka. Tunajua ya kwamba tuko salama na tumelindwa na tuko na bodyguard ya Roho Mtakatifu. Hakuna chochote ambazo kitaweza kutugusa. Hivyo hivyo ya kwamba tukijua ya kwamba Mungu anaweza, ndio tunaweza kusema kwa midomo yetu ya kwamba yanawezekana. Yanawezekana. Kwa sababu tukiamini ya kwamba yuko, tunaamini ya kwamba yanawezekana katika jina la Yesu. Tunapoenda kumaliza mwaka, tuambie Mungu sasa yanawezekana na yuko pamoja nasi. Tunapoenda kumaliza hii mwaka, ile miaka nyingine tunabarikiwa, na tuanze kubarikiwa kuanzia hii Jumapili katika jina la Yesu. Mtu aanze kubarikiwa katika jina la Yesu. Hata usijali wakati naenda, heri ukae njaa na usikize neno la Mungu. Na usifuate Yesu kwa sababu ya njaa. Yesu akawaambia, najua mnanifuata kwa sababu mko na njaa. Mnanifuata kwa sababu niliwalisha mkate juzi. Sasa wengine waliposikia kwamba yule Yesu anahubiri anapeana mikate na samaki na tulishiba, wakaja wengi. Yesu akawaambia, mnanifuata kwa sababu mlikula chakula. Nataka ufuate Yesu kwa sababu ni mkombozi. Fuata Yesu kwa sababu ana uzima wa milele. Haleluya. Fuata Yesu kwa sababu yeye anaweza. Ukijua ya kwamba, ukiwa na tumaini ya kwamba yeye anaweza, akisema amesema. Akasema mifupa mikavu itakuwa watu, amini ya kwamba inakuwa watu. Na akisema yeye anafufua wafu, amini ya kwamba anafufua wafu. Akisema ya kwamba anaponya, amini ya kwamba umepona. Amini kabisa umepona. Na akasema atamaliza shida, na uamini ya kwamba amemaliza shida. Mungu anapenda mtu mwenye matumaini. Na Mungu anapenda mtu mwenye imani ambaye anaamini ya kwamba Mungu amesema ni hivyo. Habari itakuwa shwari katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako na kuombea kwa jina la Yesu.